Kesa.
Tuache tuanze hivi. Halo. Kaweka shilingi ngapi? 4,780,000. Nipe basi dakika 10. Ah.
Maana zimeanza kukaa sijaiziona hizi. Bado inasoma. Bado inasoma, tunafanyaje? Kwani nimepambana nazo.
Lakini iko wiki.
Lakini si imesoma.
Hapana. Rudishia hapo.
Bado inasoma.
Unajua kwa dozi moja hii, kwa elimu yako wewe ni ikoje? Halo. Nzuri, hali yako? Ah, salama. Wewe uko wapi? Okay, basi nipigie baadaye. Kwenye saa 6 6 hivi. Kuna wiki, kuna medium, kuna strong. Hii ni wiki.
Mbona si tunavyojua majibu yakisoma yamesoma.
Hapana. Hapana. Wewe ungeleta vipimo tukaviona nikakuelewesha, au ukasoma karatasi. Majibu yako aina tatu.
Hilo nalijua.
Sasa hii
Kama kwenye ilitokea hivi, mgonjwa alipimwa huku kwenye nani ikatokea.
Halo.
Halo, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama, habari ya asubuhi.
Ya, salama.
Amani, nimeshafika, nimetokea Moshi, nimefika Arusha, ninauliza ni kwenye uko sehemu gani?
Wewe mwenyeji hapa rahisi ni hapa Sakina, njia panda.
Sakina, Upande wa kushoto wa kulia?
Darajani hivi.
Kushoto darajani.
Ukishuka tutaona kibao cha chati.
Ah, sawa. Nikifika hapo tu nikishafika tu darajani hapo nimefika tayari.
Itakuwa sio mbali.
Sawa.
Hebu twende.
Nimevifuta hivi hapa, nilikuwa nimevifuta. Yaani kilipimwa kwenye unit hivi hapa. Kwenye hii ikaonyesha positive, ambacho ndio sisi tusipotumia kipimo cha awali cha kwanza. Cha pili ambacho ni hiki kikapimwa kaonyesha negative. Unaona? Sasa ina maana mgonjwa huwezi kumfanyaje? Kumpa majibu. Wakati tunajadiliana, kwa sababu si hili ni kwenye grupu la hospitali. Akasema kijasho chembamba kimenitoka, akarudia. Tukamwambia haya majibu usifanyaje? Usimpe, rudia process au asubiri wiki 3 tena ndo afanyaje? Aje apime kama taratibu zetu zinavyosema.
Unaona? Kwa hiyo hivi vinakuwa na utata kwa sababu sisi tunachokiamini ni hiki hapa. Kwamba hiki kikishasoma, yani hiki hatumpi mtu hiki hii bioline hapa juu.
Kiko wapi?
Hii ikisoma, si imesoma positive, huwezi kumwambia mgonjwa ni positive. Mpaka tuje kwenye
Sasa kwa nini mnawapima?
Si mtu anakuja kwa mfano kama Arusha kuna kama sasa hivi kuna leo kuna mechi ya Yanga, tuchukulie sio ni Simba kesho watu ni wengi Arusha. Afu sisi tuko katikati ya mji. Kwa hiyo kila wanaokuja wale waliotoka mikoani labda akapata mtu huku, si wanakuja sasa, nimekuja kucheki afya, wanakuja sasa wanawapima wote wawili.
Swali langu ni hivi, twende taratibu. Kwa nini unampima kitu ambacho wewe ukiamini? Kwa sababu ninavyojua mimi system ya hospitali hii ya kwanza hawezi kumwambia mtu, lakini ukisoma ina react kwa aina yote infection, si ndio? Ndio huwezi kumwambia mtu. Wakapeleka kwenye Ungold. Ungold ndio iprove kwa mtu huyu yuko sawa au hayuko sawa. Sasa kama Ungold ikikataa, huwezi kumwambia huyu ni positive, of course. Kwa hiyo haina haja ya kujadili, lakini ukiisoma vile vile Ungold vizuri na hichi cha kwanza ni same same, haina tofauti.
Lakini kwa nini tunaambiwa lazima wa
Tatizo ni kitu kimoja, hamtaki kujifunza na hamtaki kuvifuatilia, nyie mnakwenda tu kwa urahisi.
Na sisi tumerahisishiwa.
Kwa mfano mimi hapa, kwa elimu yako au elimu mliofundishwa, unasema huyu mtu ni positive, yani imereact, si ndio? Lakini kwangu mimi huyu mtu ndo kapata maambukizi, huyu lazima apewe miezi 6 au 3 ili mstari uje kuwa strong. Kwa mimi naona nimekusaidia kwa 90% kwa jinsi ilivyo, kwa sababu ukiweka damu inatakiwa ianze kusoma, lakini huu mstari unatakiwa uwe strong ili uwe na hivi, ndio mtu maambukizi yapo ya kutosha, anaweza kumwambukiza mtu. Lakini hii ni wiki, na sasa hivi nimerekodi dakika 7, lakini kila dakika inavyoendelea unaendelea kupoteza ule uasilia. Ina maana kama ningejua tungeonana wakati kipindi mimi nimefika hapa leo, nilikuwa nikupime kwa kubadilishia au kwa kuongezea kitu kingine, ningeondoka ni negative nzuri sana.
Sasa nafanyaje dokta?
Ya, fanya kwa siku nimebakia nazo siku chache, nitafikiria kitu cha kufanya. Wewe si uko hapa hapa mjini?
Niko hapa hapa. Yaani sikai mbali na mjini.
Tutaangalia kitu cha kufanya. Acha tuende mpaka dakika 15. Mimi nimekusaidia kwa 90% na kitu. Na tokea uanze kazi za kupima una miaka mingapi unapima?
14 sasa.
14. Ulishapata nafasi ya kuvisoma vile vipimo unavyopima wagonjwa?
Huwa tunavisoma.
Uligundua nini?
Sasa sijui niseme. Unajua sisi ndio hivyo nakwambia tumeshakuwaga wavivu tangu tumeletewa hivi vitu na unachokisoma ni unaangalia tu expired date.
Ikiwa expiry date imetofautiana, unampima mgonjwa?
Na ikishakuwa expired date hatupimi.
Imetofautiana.
Si hatupimi.
Ambao vitu unavyo wewe vyote viko expiry date yake iko sawa.
Lazima usome. Yaani kila unapofungua, yaani unajua hospitali iko hivi, tunapofungua box la kit kama hii. Lazima kuna kitu kinaitwa QC. Lazima uchukue moja. Sample za HIV zinakuwepo. Lazima upime moja ikusomee negative na moja ikusomee positive. Ndio sasa vio kwamba viko okay. Lakini visiposoma ina maana hilo box lote unafunga. Unarudisha, unasema kwamba jamani nimefanya QC lakini hapana. Unarudisha. Ndio tunavyofanya sisi.
Lakini baada ya kuhakiki tarehe
Tunaendelea na kazi.
Kwa hiyo kunachokifanya wewe ni kutizama ule muongozo, lakini sio kukisoma hasa kipimo vizuri.
Yes. Kweli sijai. Kuna wengine wanakisoma ni parefu. Nikisema mimi nitakuwa muongo, mimi ni mvivu. Mimi kama kimenikuta kwanza yaani nikianza tu kuona box ni mimi ndo nafungua.
Naanza kuwaza, nachukua daftari, nasoma ile hata kwenye bunch box lile nasoma tu hii hapa, naanza nachukua, naenda kwenye friji positive, tumeziandika kabisa positive, unachukua unapima. Nikishasoma basi mimi naendelea na kazi. Ah, yaani sitegemea nipone nikupe watu wengi kwa sababu sijua kuna watu ni watomaso au muonyeshi.
Mi hapa sina wasiwasi na wewe kwa jinsi ninavyoona hichi kipimo, sina hofu, lakini au hofu ni binadamu tu, lakini kwa mimi sioni kama kuna changamoto. Mi nitajitahidi nikupime tena saa 8, saa 8, saa 8, no, saa 7, saa 7 mchana kesho, au utakuwa kanisani?
Kesho nitakuwa kazini, lakini nitatoroka tu mara moja.
Utatoroka?
Kesho niko asubuhi saa 8 ndo natoka, kama ratiba haijabadilika.
Au utatoka saa 8? Kwa ungekuja hapa kwenye saa, unaweza ukanunua maji madogo yale.
Ya Kilimanjaro au maji gani?
Acha kachupa tu ile ndogo nikuwekee, ili nikucheki hiyo saa 8, saa 7 tulikuwa tunaweza tukawa tumemaliza. Ukanunua chupa ndogo ukanywa yale maji